Sasa tamko ambalo tunalitamka sisi mara nyingi, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa amezungumza, alitamka kwamba uumbaji wote tunaouona ilikuwa ni matamshi, na mbingu ikawa, dunia ikawa, lilikuwa ni tamko. Na tukaona wengine tunateseka leo kwa sababu tulitamkiwa labda na wazazi, tulitamkiwa labda na watu wenye hasira, na tukafikiri yameisha, na wengine mlipatanishwa mkaelewana, lakini mlivyoelewana lile tamko lililotoka hali ya hasira liliumba kitu ambacho hakijafutwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anaishi maumivu kwa sababu ya tamko aidha la mzazi au babu au bibi au shangazi, mama mdogo, mjomba, au watu tu kabisa wasio na mahusiano wala undugu, lakini walitoa tamko zito na gumu, na wewe unaliishi hilo tamko. Manake kwenye nguvu ya kuunda jambo inaanzia kwenye nafsi. Nafsi huwa inasafirisha taarifa kwenye mawazo, alafu mawazo yanaweza kujikuta yameumba, lakini nafsi inaweza ikaongea, ikasukuma kinywa kikatamka, alafu tayari ukawa ndio kautawala kamtu ka hivyo tu. Sasa kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alikuwa ameumba vitu vingi na akawa anaamuru tu, yaani anatoa tamko, iwe hivi inakuwa, iwe hivi inakuwa. Kwa ukiangalia mwendelezo wetu sisi wa kuzaliwa na mfumo wetu wa maisha, tumekuwa tunapita mule mule. Mungu haji tena kuumba, hatembelei familia ya mtu. Kuna tamko ambalo limeconnect mifumo na ile mifumo inaendelea. Sasa humo kuna kanuni tu, principle. Zile kanuni wengine wanazifuata kibibilia, wengine wanaziingilia kwenye maombi au dua, wanafuata kanuni, lakini zile zinajijenga alafu zinatengeneza mfumo mkubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaendelea, alishafanya, lakini vitu vinaendelea kuwa vile vilivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunapozungumza hapa, mimi sikuhubiri, nataka nikujenge kwenye fikra zako, alafu uweze kuona pengine maisha unayoyapitia yanaweza kuwa na tamko, na pengine tutatakiwa tamko aidha tushirikiane kulifuta, au we mwenyewe upokee sauti hii uwe na nguvu ya kulifuta. Lakini lile tamko, na pengine ulitamkiwa hujui au ulifahamu ukasahau. Kuna watu leo wanaugua maradhi ya ukoo. Ukoo ule pengine alitamkiwa mzee yule ambaye hayuko duniani au bibi yule hayupo, lakini kwa sababu alishiriki kukupa jina wewe, ulizaliwa, akashiriki kukubusu, akasema maneno tena pale, kichanga kile kinapendwa, mjukuu wangu amezaliwa na nini. Sasa kama huko nyuma kulikuwa kuna tamko linasafirishwa kwenye maisha, hata kama alikubusu, wengine wanakutemea mate kidogo usoni. Ukija kwenye ulimwengu huu unaishi hayo mambo, lakini huyaoni, huyakumbuki. Mtu mmoja akasema, mimi bibi yangu alisema mimi sitasoma ila nitaolewa. Siku ya Jumanne binti mmoja aliniambia, mimi sielewani na bibi yangu kwa sababu yuko hai. Alimwambia baba, huyu mtoto hatasoma, huyu ataolewa tu. Kwa hiyo kweli elimu imesumbua na leo naishi hivi, alafu bado sielewani na babangu, na sasa sina mume. Hata angalau alichosema nitaolewa, basi ningekuwa nimeolewa, lakini nimezalishwa na sasa nafanya kazi za aibu. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukaona pia tamko linaishi. Sasa kuna tamko ambalo linazungumzwa katika nguvu za Mungu. Na nabii hizi mnazosikia, nabii zote zina makataba. Kuna unabii mtu anaweza akawa hajaambiwa na Mungu, akakutamkia tu kwa sababu kafurahishwa na wewe, kaona una unyenyekevu, kaona una utii. Ule unabii unaenda kuishi pia. Kwa hiyo utajikuta unaanza kumiliki. Si kwamba alionyeshwa na Mungu, pengine ni furaha yake, alikutazama akavutiwa na wewe, basi akajikuta ametoa tamko. Kwa hiyo tamko linasafiri. Bwana asifiwe sana. Sasa na katika kusafiri linaishi na wewe unaenda, unaenda na unashangaa maendeleo yako ni mazuri. Lakini mimi unaweza ukampa sifa zote, na Mungu sana, ana Mungu sana. Kuna hiki na hiki nilikiona kimekuwa. Lakini wakati mwingine kumbe hana Mungu. Ila tamko alilitamka amemaanisha. Sasa na lenyewe leo limetengeneza mfumo mwingine. Kwa hiyo lile tamko limekufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Si mnaelewa eh? Kwa hiyo tamko sasa, nikiwa nataka kufanya summary ili tuhamie kwenye kitu kingine, nilitamani lile tamko ambalo pengine wewe ulitamkiwa na wewe sasa ukawa pengine ni sio zuri, basi tuwe na sauti ya kuweza kulikataa lile tamko pamoja, alafu tuanze mfumo mwingine na maisha mengine, kwa sababu tukiendelea kuishi matamko ya wengine hatuta survive. Bwana asifiwe. Hatutafika pale tulipopaswa sisi kufika. Amen. Lakini tukijikuta kama tuna mfano tumefuta, unaweza ukashangaa hiyo tu inasababisha vitu vyako visonge mbele. Hiyo tu kufuta tu, sio maombi. Nilikuwa naangalia katika moja ya clip zangu ninapokuwa nafundisha kwenye mtandao wa kijamii, sizifuatilii sana. Mimi huwa nafundisha namaliza hapo, nafundisha, lakini kama tangu juzi Mungu amekuwa ananisukuma kukaa na simu. Najua mimi huwa sikai sana na simu zaidi labda ya jioni kwa sababu ya mzunguko wa mambo yangu na nini. Naweza nikashika simu jioni au asubuhi sana kama nashika simu. Sasa hizi siku kadhaa nimekuwa na kamsukumo fulani hivi, najaribu kufuatilia vitu, najaribu kusikiliza. Kwa hiyo nikaona hivi kumbe nafundishaga vitu vingine vizuri namna hii vinawasaidia watu. Bwana asifiwe. Yaani nimeanza kuona kama siku tatu tu ndo naona kwamba kumbe nafundishaga vitu, alafu mpaka mimi mwenyewe vinanizubaisha, yani najisikiliza, lakini na mwenyewe nakuta nimezubaa, na maanisha kusikiliza hivyo, kiasi kwamba naamini, kwa mimi naamini na nimeliona katika hizi siku mbili tatu, hivi vitu ninavyofundisha, ingekuwa mimi nimekaa mlikokaa nyinyi, afu nina mwalimu wa aina hii ananifundisha, nisingekuwa na maisha haya. Mimi nikipata muda, unajua mimi maisha yangu nilipenda maarifa, kwa sababu mimi nilikuwa sikupata elimu kubwa shuleni kwamba labda niende elimu za juu ma PhD na nini, sikupata hiyo. Nilipata ile ya kawaida sana ya kufutafuta ujinga, alafu nikabase sana kwenye maisha, kutafuta maisha kulingana na ile background ya familia. Kwa hiyo mimi nikaanza kutafuta maisha nikiwa mdogo. Sasa na sikupata neema ya kwamba nitasikisishwa neno la Mungu kama hili ambalo nawasikisisha na mtu mwenye uelewa. Nimekuja kufanya maamuzi ya kumwamini Mungu, nimeshakuwa na mvi kichwani, ndio namtafuta Mungu. Kwa hiyo huko nyuma harakati zangu zilikuwa sio poa. Mimi nimeanza kutafuta maisha kwa sababu nimetoka nyumbani, niliwaambia mara kadhaa kwamba mimi niliondoka kwa wazazi na miaka nafikiri kwa darasa la 6 nikatoka, nikaenda kujiendeleza masomo ya kawaida la 7 nikamalizia kwa watu wengine, nikashona shona na viatu, nikadobi watu fulani Wahindi wanaleta majora, mimi nanyosha na nini.
Wazazi wenyewe hawajui niko wapi. Alafu nimetoka bushi nikaenda town, nikawa nakaa mjini. Ndio maana mpaka leo mimi nasisitiza maisha, mkae mjini, na mjini mkikaa muwe na maarifa, msivutevute bangi. Msivutevute bangi. Kaeni mjini, uzeni akili zenu. Kwa sababu ninayekueleza hapa sio feri ya pastor, sio feri ya father. Yaani ni mtu fulani hivi mwenye akili. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mbebe maarifa sana kwenye imani. Kuna vitu vitatu niliwaeleza siku moja hapa, mnakumbuka? Nimeviona leo kwenye mtandao. Vitu vitatu niliwaeleza. Nani anakumbuka? Tuliandika vitu vitatu unapotaka kuwa kwenye level fulani ya maisha, aminika, kufanikiwa. Lakini cha tatu tulitaja imani. Ukifunua funua kada ya rikako pale, hizo ni field za maisha. Aliyepata akinyosha mkono atanisaidia. Asante Jonathan, karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jonathan Maweu.
Karibu.
Basi kwa majibu, vitu vitatu ambavyo vinatakiwa katika maisha ya mtu. Kitu cha kwanza, awe na akili timamu.
Asante.
Kitu cha pili, awe afanye maamuzi magumu. Alafu kitu cha tatu, awe na imani.
Asante. Ndio hivyo vitu vitatu.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ya, wengine wote walikuwa wamesahau. Wengine wote walikuwa wamesahau. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya mambo matatu ukiingia nayo kwenye mfumo wa maisha yanasaidia kurahisisha vitu. Sasa nyinyi mmeingia, wewe umewahi kuwaza mganga wa kienyeji hanaga makazi mazuri? Jaribu kuendelea kwenye kuiona akili yako wewe binafsi ilivyo. Mganga wa kienyeji hanaga akili, hanaga maisha mazuri. Tafsiri ya mtu kutokuwa na maisha mazuri, kwanza ni namna ya ufahamu, namna anavyokuwa kwenye maarifa, amepitwa vitu. Mwingine anaweza kuwa na ufahamu lakini kuna vitu ambavyo hajaruhusu kuwa navyo karibu. Sasa unajua maisha ya mganga wa kienyeji yalivyo. Maisha ya mganga wa kienyeji yanakuwa ya shida tu, yuko hapo miaka, hana nyumba nzuri, alafu we umemwamini. Unatoka safari ya kutoka familia yako unaenda kwake, yeye asiye na maisha mazuri eti akupe wewe dira ya maisha mazuri. Yaani yeye anayeishi kwenye mazingira magumu, eti wewe ndo akuelekeze utafanikiwaje. Sasa hizo ndo akili zenu. Nasa mnaoishi maeneo ya uswahilini huko, mpaka mnawaita wataalamu, eti wataalamu. Mtaalamu hajaunda chochote. Mtaalamu hana nyumba nzuri ya kuishi, hana kitanda kizuri. Mtaalamu hana hata 6 kwa 6 wala godoro kubwa la futi 12, inchi 12 hana mtaalamu. Sasa na wewe umemwamini mtaalamu, alafu unamfuata, unaanza kumsikiliza kwa makini, anakwambia na masharti, anakupa na masharti, alafu unaenda umeyaheshimu sana masharti yake, alafu ni mtu duni. Alafu huyo mtu anakuagiza na pesa, kama unazo unampa, alafu anakuagiza na zingine ambazo hauna, unaenda kuuza kitu. Yaani mtu duni. Yaani ndio unaipima akili yako vile ilivyo nzuri. Anakupelekesha, anakupa, alafu zaidi tena anakugombanisha na mtu mwingine ambaye mngeshiriki siku moja mkasaidizana. Anakuingizia taarifa kwamba yule mtu ni mbaya sana, ndio amekufanyia 1 2 3. Sasa mtu duni anakushauri, yaani wewe uwe na pesa zako nyingi, una mamilioni, Alafu unaenda kwa mpiga debe ndo awe mshauri wako kwamba gari lako utalipeleka eneo gani, gari la biashara uende barabara ipi. Mpiga debe yule teja teja anaipiga kelele pale, haelewi hata kesho yake ikoje, ndo akuelekeze kwamba umenunua gari jipya milioni 60, Costa, hii ipeleke Temeke. Ukiwa na ufahamu mzuri, dunia unaisogelea na unapunguza ukakasi wa maisha.
Amina.
Hamjanielewa? Ukiwa na ufahamu mzuri, kwenye pointi yetu ya kwanza, uwe na akili kwanza katika ile point tuliyosema. Ukiwa na akili nzuri, dunia unaisogelea. Cha kwanza, ukiisogelea dunia, umesogelea vitu vyake. Amen. Amen. Jambo la pili lililozungumzwa pale, kama tulikuwa wasikivu, ni maamuzi. Ukianza kuwa na maamuzi katika mambo yako, na maamuzi yasiwe na mipaka. Nikaweka neno maamuzi magumu. Yaani huna hela kabisa, huna hela kabisa, umeamua kuanzisha tu kanamna hata kakuzoa michanga, unawauzia watu. Maamuzi magumu. Haleluya. Lakini tukazungumza habari ya imani. Ukisoma Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe uonekane una akili ambazo hauziamini, lakini unaenda kwa mganga ambaye ana maisha duni, alafu uamini akili zake mtu duni. Umepata pesa ya kununua Costa milioni 60, alafu hujajua wapi itafanyia biashara. Inafanana hiyo. Na kwa nini ulinunua? Alafu mtu ambaye amefail life to the maximum, yeye ndo akuelekeze wewe trillionaire kwamba gari yako bwana ipeleke huku, gari yako ipeleke labda anakosema upeleke ndo anakoishi, ili kila jioni au anapanda hiyo free. Kwa hiyo utajikuta umemnunulia usafiri.
Yeah.
Haleluya. Mmekutana Ubungo, anasema upeleke gari yako Temeke. Na vipi ukiona ni mwaminifu sasa kwenye maelekezo hayo, alafu ukampa yeye nafasi ya ukonda? Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yana namna fulani hivi, tuachane na vitu vingine, mahubiri fulani na nini, lakini katika haya mambo matatu niliyokueleza ilikuwa ni ya msingi kwenye imani. Uwe una Mungu uwe huna, lakini ukikaa kwenye msingi mzuri, kuna eneo unaweza ukasogea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna eneo unaweza ukasogea. Lakini pia kwenye imani pana kitu imani huwa imezaa kitu kinaitwa uaminifu. Imani huwa imezaa kitu kinaitwa uaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini imani huwa imezaa kitu cha pili kinaitwa subira. Amen.
Amen.
Kinaitwa nini? Subira, uvumilivu. Kwa sababu mtu asiye na imani ni ngumu sana kuvumilia jambo. Mtu asiye na imani ni ngumu sana kwenda kwenye hatua fulani. Sasa kama anasema ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kwamba imani inatengeneza vitu vikubwa. Uaminifu umezaliwa na imani.
Yes.
Unamiliki kitu cha mtu lakini unakiheshimu kama cha kwako.
Amen.
Amen.
Lakini imani hiyo hiyo ikazaa kitu namba 3. Kinaitwa juhudi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kinaitwa nini?
Juhudi.
Juhudi. Sasa ukisimama katika hii mihimili mitatu, hakuna mtu atakuja kukuona duniani we huna akili. Amen.
Amen.
Kwa sababu kwenye imani ni kapu kubwa. Hapo ndo utakuta una download material za kiungu zinakaa ndani.
Ndio.
Na Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Wana amani tele wale wafanyao nini?
Ndio sheria ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hivyo vitu viko ndani ya nini? Ya imani. Lakini pia watu wenye imani, lazima mtu mwenye imani kama kilichotangulia ni akili. Unajua huwezi kuwa na imani kama huna akili nzuri. Otherwise imani hiyo itakubomoa pia. Ndio maana unaona leo kuna watu wana imani lakini hawana akili. Kile kipengele kilichopungua cha kutokuwa na akili ndio hiyo wanadondoka kwa mganga wa kienyeji. Alafu anawekewa sheria. Mganga wa kienyeji amemiss kuku, anakuambia we ukailete afanye mambo yako. Kuku ile hauoni kiungo hata hiki, unaona damu ya kuku tu. Katika huduma utakayofanyiwa wewe unaiona damu, hauoni paja, hauoni papatio, hauoni chochote kwa yule mtu asiye na akili. Sasa anavyokuwa na akili juu ya akili zako wewe, na hawezi kukuchelewesha. Angalia waganga wote. Mimi nikiwa nachimba madini miaka ya nyuma, nilikuwa naenda kwa waganga kabla sijamjua Mungu. Nilivyoingia tu kwenye mambo ya mining na nini, kwa sababu habari njema ya kule ilikuwa ni kwamba kuna mganga fulani anafanikisha kuwaelekeza watu ukichimba hapa na nini, tunazunguka hivyo. Biblia inasema zile ni enzi za ujinga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama tulikuwa tukienda hizi kuku tulikuwa tunaagizwa, alafu mara chache hawakuagizi njiwa, wanaagiza kuku. Wakiona akikutegea akaona umeenda na dili kubwa, unaonekana una maisha, anakuagiza mbuzi. Na mbuzi anasema inauzwa pale jirani, pengine ni zizi lake, unatoa hela. Kwa unaweza ukaendeshwa balaa. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye mfumo ule pale watu wamepandiwa maisha mengine yasiyo halali, na walioanza kupandiwa ni wale watu wa nyuma walioabudu miungu. Unaposikia kuabudu miungu, ndio ile kutumikishwa kwenye nguvu hizo za giza ambazo ni za waganga na nini na nini. Sasa maisha yanaharibika kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo inaweza kuwa wewe ni miongoni mwa watu walioharibikiwa sana. Ndio maana nikasema leo tutapata nafasi ya kufuta kila taarifa. Haleluya.
Amen.
Tutafuta kila nini? Taarifa iliyoingia kinyume kwenye maisha yako kipindi cha enzi za nini? Za ujinga. Maana kila mtu amezipitia, si ndio? Yeah. Maisha ya dunia yote unayoendea, nchi yote unayoiendea, yanataka ufahamu. Vijana wengi wa Kiswahili waliotoka kwa mikoa ya zamani, mikoa hii ya Tanzania iliyopo, wajanja wa mikoa hii kihistoria walikuwa wanatoka maeneo kama manne. Wajanja wa mikoa hii, sisemei wasomi. Wasomi walikuwa wanatoka mikoa kama mitatu. Na hivi vitu lazima uvielewe kwenye mfumo wa maisha ya nchi unayoishi. Number one, wajanja wengi walikuwa wanatoka Tabora. Lazima unisikilize.
Naam. Ndio.
Number 2, wajanja wengine walikuwa wanatoka Tanga. Number 3, wajanja wengine ndo walianza kupatikana Pwani. Sasa hapo usiniambie Mtwara, Lindi, wapi, hakuna. Wewe elewa hizo sehemu nilizokutajia, na watu wa historia wanaweza kujua, na hasa wagombania uhuru wanaweza kukueleza, na ni sehemu ambazo waliishi manamba. Ukisikia neno manamba utajua. Usije tu kaiona Tanga vile imechoka choka na nini, ilikuwa ndio ina wajanja. Hiyo ndio ilikuwa miji ya Kiswahili, na hao ndio walikuwa sasa, walikuwa ni wajanja, sio wasomi. Mnanielewa? Watu wenye kukimbilia kimbilia vitu, kuona vitu, kuleta historia vitu fulani. Sasa walikuwa wakikusanyika pwani, wakasababisha wanapwani nao kuanza kuamka. Lakini wanapwani walipoamka wakaanza wenyewe kukimbia, wanadandia hizo meli, wananunua mikate, wanafunga kwenye nailoni, wanadandia hizo meli, wanaelekea South Africa. Walikuwa wakijiita Mastroway. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaongea na mtume anayefahamu mambo duniani.
Naam.
Usije ukaniweka kwenye grupu la wale watu wako. Uniheshimu.
Kabisa.
Kwa sababu kuna vitu nakueleza pengine wewe uliwahi kuvisikia au hujavisikia. Sasa ninachotaka kusema ni hiki hapa. Wakawa wanazamia meli, wanadondoka maeneo mbalimbali, mara wameenda South Africa, mara wapi. Wakifika kule, na hawa wajanja waliokuwa wameingia pwani walikaa maeneo Dar es Salaam ya zamani, unaweza ukataja ukiachilia mbali maeneo kama ya Pugu wapi, unaweza ukazungumza katikati hapo, ukazungumza maeneo ya Mburahati, Tandale hizo, Magomeni, Temeke Temeke hiyo sio sana wakati ule. Hapa katikati Ilala, Ilala hiyo. Na Ilala ni kwa sababu walikuja machotara wa Kiarabu. Sasa pale kulizaliwa vitu vingi. Ilikuwa ukiweza kutafuta mafundi wa magari, watundu wa magari, unawapata Ilala, ndio eneo la kwanza. Kinondoni hiyo ilikuja sasa kuamka, changanyikeni, vijana wajanja wameenda South, amerudi anafikia Kinondoni. Kinondoni ikamzaa Sinza. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi namueleza huyu Mama Veda pamoja na kwamba amesomea pale mjini, lakini kuna vitu mimi navielewa kuzidi yeye. Bwana asifiwe sana. Miaka hiyo sisi tuliokuwa tunacheza karate, sema amen. Tulikuwa tunacheza karate. Ukanda wa Dar es Salaam, tuseme Pwani, Tanga hiyo, kulikuwa kuna mchezo ulikuwa unaitwa Shotokan kwa wacheza karate. Sisi tuliokuwa tunacheza karate kanda ya Ziwa na sehemu zingine, tulikuwa tunacheza mchezo unaitwa taekwondo. Lakini kwa Dar es Salaam chuo kikubwa kilikuwa kiko pale wa nini YMCA? Hapo. YW maana yake? Okay. Sasa hapo ndipo kulikuwa kuna wale mamasta wenye black belt ambao tulikutana wakati fulani, mimi nilikuwa mdogo mdogo na kuja kwa sababu nilikuwa mwana sports. Haleluya. Wakina Master Sensei Lingo, tulikuwa na watu wengi na unaweza kuwakumbuka kwenye rekodi yangu. Bwana asifiwe sana. Yaani nakueleza hapo, hata sitaki kukwambia ni muda gani kwa sababu unaweza ukaniona mzee sana na mimi ndo nimejiweka ujana. Ni kama kuona mtu anasherehekea birthday yake lakini hataki kuisema miaka. Si ndio wabongo wanamwagia na maji lakini hawezi kuandika nimefikisha miaka fulani. Na hii issue ya kutosema miaka huwa ni kumhukumu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Sasa walikuwa wakizamia, wakirudi, wanarudi hawana maisha, ila wanakuwa na historia. Wanaenda wakirudi hawana maisha, wana historia. Anakueleza jinsi makaburu walivyo, wazuru, wa hivyo na nini, anakupa mastori mengi. South Africa palivyo, Cape Town, sijui nini hivyo, Johannesburg, hii imeenda ikarudi, lakini maisha hawana. Alienda kutafuta maisha, anarudi hana maisha, ila ana historia eneo. Sasa hao ndio watu ambao walikulia maeneo ya Kiswahili, wakawa wajanja kwenye hayo maeneo, na wakaenda maeneo ambayo nchi na nchi alipofika tabia yake haikubadilisha mfumo wake. Haleluya. Tabia yake, mfumo wa ufahamu wake haukubadilisha maisha yake. Kwa nini? Waliacha kitu kidogo sana sehemu kinaitwa ibada.
Amen.
Mtu mwenye ibada ni mjinga leo, lakini sio mjinga kesho.
Yeah.
Mtu mwenye ibada atakuwa duni leo, lakini sio kesho.
Yes.
Mtu mwenye ibada atakuwa maskini leo, lakini sio maskini kesho.
Yes.
Na ninaposema ibada, ninaongelea habari ya kumcha Mungu, ambako ndo tunakutana na sheria 1, 2, 3. Sasa nilikuwa nataka kufanya summary kwenye tamko, alafu niache leo nije na somo langu la leo ambalo itachukua kama dakika brief tu, labda itakuwa dakika 15 20, alafu tutafanya prayer. Ila nataka kwenye lile tamko tutaanza kufuta taarifa zilizokuwa kinyume na maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mshike jirani yako, mwambie uwe mwelewa wa haya. Huyu ndo kaja kunishika na hela. Yaani huyu ndo mwelewa kuliko wote mlikuja hapa. Yaani hajamshika mwenzie, kaleta fungu. Sema amen. Na hizi hela zikarudi kwake kama mara 800.
Amen.
Na wewe uliyejiongeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutafuta. Lakini lazima pia unapofuta tamko na wewe uweke tamko lako.
Amen.
Si ndio? Methali 11:8 anasema hivi, nisikilizeni na nyie ambao pengine ni mara ya kwanza, na nyie ambao hamjawahi soma Biblia au hamjui kabisa. Methali 11:8 anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu muovu huingia badala yake. Nielewe, mwenye haki huokolewa katika dhiki, mtu muovu huingia badala yake. Nini maana yangu? Palipokuwa na tamko bovu, unapolifuta usipaache empty.
Now.
Tia tamko la maono makubwa.
Yes. Amen.
Tia tamko. Ulikuwa maskini, umefuta umaskini. Tamka utajiri, ufuate hilo neno.
Amina.
Tamka utajiri, iwe ni unabii.
Amina.
Ulikuwa dhaifu eneo fulani, futa ule udhaifu, futa ule ugonjwa.
Yes.
Alafu moja kwa moja tamka uzima na kitu kingine kitakachoendeshwa na ule uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Umeona maisha ya nchi, tabia ya nchi na nchi, mtu anaweza kwenda ana uwezo huu, anarudi ana uwezo ule ule, anaenda hivi, anaweza. Lakini Mungu kibibilia alikuwa akielekeza nchi ya kwenda, anaelekeza na mafanikio yaliyoko kule. Umenielewa? Sasa mwanadamu yeye alikuwa anaenda, hajaelekezwa na mtu. Mimi mkutano mmoja wa mhubiri mmoja mkubwa huwa anafanya crusade kila mwaka mara mbili kila mkoa. Nilikuwa nimeandaa maono yangu, lakini Mungu akanisaidia nikapata ndoto fulani, nikaieleza familia yangu, nikamwambia mke wangu kwamba nitashift hapa tulipo kuelekea eneo fulani. Kwa sababu gani? Si kwa sababu nasafiri mara kwa mara pale, hapana. Ni kwa sababu nasikia upana wangu, kukua kwangu, nguvu yangu ya mafanikio imeuzidi huu mkoa niliozaliwa.
Yes.
Kuna eneo nataka nielekee
kabisa,
na nikiwa lile eneo nitakuwa kwenye competition. Sitaki kukaa mahali ambapo mtaa naonekana mimi ndo nina jambo, mimi ndio nina TV nzuri ule mtaa. Ukiona hivyo usikae huo mtaa. Nenda mtaa ambao kuna watu wanakuzidi zaidi ya TV hii.
Amina. Yes.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Usikae mtaa ambao unasomeka wewe tu kuwa na jambo zuri kuliko wengine, utafubaa. Lazima ufocus mbele, uende mahali ambapo kuna kitu kingine kitakutia challenge, uende zaidi ya kile ulichokuwa unaamini.
Amen.
Hiyo wanaita kugrow. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tukifuta tutatia tamko.
Yes.
Wangapi mnanielewa? Kabisa.
Amen.
Mlionielewa?
Yes.
Asanteni. Kama mnanielewa, nyinyi ni wanafunzi wazuri. Jipigieni makofi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka niongelee habari ya nguvu ya uzalishaji.
Amen.
Kuna mtu una biashara, una kazi, mwaka na mwaka iko level moja.
Ndio.
Nilikupa siri za kuondoa zuio, zuio lishaondoka. Nimekupa siri ya agano, agano hujafanya. Utakapofanya haya mambo usiyasahau. Umekaa eneo, mwaka umeisha, ulikuwa na level hiyo hiyo ya maisha, unaendelea kuamini uko pale level hiyo hiyo, uliingia pale na mtoto mmoja, uko pale pale, wa pili hajapatikana, umekuwa tasa, unalalamika, uko pale pale. Tuna watu leo kwenye hizi nyumba mnazoziona zimejengwa zenye mapaa hayo, tuna watu kule ndani wanasema mimi ni dini fulani, amenyang'anywa vitu vya ndani, ametupiwa vitu nje, wamechukua kabati, wamefanya hivi na vile, yeye ana kitu. Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Mwaka anaanza kununua kimoja kimoja tena, anafidia kabla haijafika idadi ile, wamekuja wengine wana jina jingine, kwa sababu roho ya kukopa haikuondolewa wakati wanaondoa vile vitu
kabisa.
Roho iliyomfilisi, ile roho iliyomfilisi haikuondolewa. Ile roho ya kufilisi ilichukua kabati, ikachukua kitanda, ikachukua godoro, ikachukua friji, ikachukua TV, lakini ile roho ya kufilisi haikuchukua na roho ya madeni. Aliachiwa roho ya madeni, alinyang'anywa gari kwa ajili ya mkopo. Nazungumza kwa sehemu ya kuanza na mfano ili nikufate kwenye akili zako za kawaida. Nimetembelea makanisa mengi kama mmoja wa wahubiri katika nchi hii.
Naam.
Machache nimeona yanahubiri sehemu inayoweza kukutoa. Mengi yanahubiri habari za we kwenda mbinguni, na wakati hawaoni kama we maisha haya ulipo yamekushinda, na bado wanaongelea tiketi ya we kwenda mbinguni. Hawaoni magonjwa yanayokulaza kila siku. Hawaoni akili iliyofubaa, lakini wanaona habari ya mbinguni.
Na Yesu alithibitisha mambo mengi kwa akili. Kila saa alisema amini amini ninawaambia. Neno amini amini ni ufahamu. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Ni akili. Fuatilia kwenye nyumba hizi unazoziona. Mtu yoyote anayepingana sana na imani hana maisha.
Yes.
Hana maisha. Amekaa level hiyo hiyo, haongezeki. Amekaa level hiyo hiyo, marumbano ni ya kutosha. Amekaa level hiyo hiyo, anazidi kushuka, hapandi. Kwa nini? Ile nguvu ya kumpandisha anapingana nayo, akitamka mpaka majina ya madhehebu. Haleluya. Nimekuja nikusaidie kama mwanatheolojia na kama msomi wa Biblia, lakini kama mtu mwenye ufahamu na akili nyingi, kwamba kuna kitu ambacho pengine ulikisahau au hukukijua ndio kimesababisha unase hapo, lakini ukikijua leo maisha yako hayatabaki vile ulivyo.
Naam. Ndio. Ndio. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nikiwa kwenye mfumo wa research,
Ndio.
niliwapa ushuhuda mmoja. Watu fulani walikuja, tulikuwa na kongamano kubwa sana hapa, na katika lile kongamano lilifanyika hapa church, wakaja watu wa aina tofauti tofauti. Nikawa naangalia mazungumzo yao, matamko yao, wakiangalia jiografia. Hakuna, ni watu katika watu 500 ni watu watatu ndo waliniita pembeni wakishukuru sisi kumiliki ardhi hii.
Ndio. Naam.
Lakini watu kama kadhaa walikuwa wakicomplain aina ya jengo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, ukitaka kufeli dunia usiwe na ardhi. Ukitaka Mungu akudharau usiwe na ardhi. Ukitaka Mungu asikuheshimu chini ya jua usiwe na kipande chochote cha ardhi. Utadharaulika. Lakini ukiwa na ardhi, kuna grade fulani ya umaskini utakuwa umeihama.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Vitu vyote vinaweza kuwa vinatembea, lakini ardhi huwa haitembei.
Yes.
Hujawahi jua ni kwa nini? Kibibilia Mungu ardhi haiiti ardhi, anaiita nchi.
Ndio.
Mara chache sana mahali ambapo ameitamka kama ardhi, lakini sehemu kubwa lugha ya kale ardhi inatamkika kama nchi, na ndio neno fasaha. Walipoanza kuweka mipaka, migawanyo ya nchi ndio ikawa nchi.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kama utakuwa huna sehemu ya ardhi chini ya jua, bado maisha yako yanakuwa kama ya wadudu ambao hawajui wametoka wapi, wanaenda wapi. Na moja ya laana kibibilia kwa mtu mwenye akili, moja ya laana imetamkwa kwa asiye na ardhi, na maandiko yapo nitakupatia. Sasa nguvu ya uzalishaji ikoje?
Ni lazima kwanza utambue wewe umezaliwa.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Chanzo chako cha kuzaliwa kimetoka wapi? Unakifahamu. Na wewe unapozaliwa lazima uzalishe. Na wewe unapokuwa umezalisha unaanza kuziona sura zako za uzalishaji.
Ndio.
Niliwaambia jina zuri ni lile unaloitwa na watu, lakini unalojiita mwenyewe halijawahi kuwa zuri.
Kabisa.
Ili jina liwe na radha, uitwe na mtu mwingine. Lakini ukikata kona ya kwanza ukajiita wewe, maana yake jina litakudai ujiitikie. Jina ulilojiita ujiitike mwenyewe. Na tafsiri yake, ukifika level hiyo utasomeka kwa wasio na akili timamu. Chanzo chake kujiita, umejiita. Joakimu, naam. Sijui unaelewa eh? Unaona kabisa we mwenyewe tu unaweza ukaanza kupata assignment kwamba kuna kautaila kameingia. Kwa hiyo uzuri wa jina ulilonalo wewe uitwe na wengine.
Amen.
Usijiite wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na uzuri pia wa neema uitwe na Jehova.
Ndio. Amina.
Utakula mema ya nchi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka nizungumzie habari ya uzalishaji.
Ndio.
Nguvu ya uzalishaji inapokuja kwenye maisha yako, tuna vitu viwili tunaviangalia.
Ndio.
Ili uzalishe, kwanza lazima wingu au anga lako liwe liko imara kwenye mfumo wako wa namna yoyote, anga au wingu. Ninapozungumza hivyo naongelea mfumo, kanuni za kumcha Mungu au kumwamini Mungu anayesababisha vitu vionekane.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Katika nguvu ya uzalishaji kuna namna Mungu ukiingia kuthubutu kwenye ile pointi yetu ya pili, maamuzi magumu, Mungu huwa anahusika kwenye maamuzi magumu.
Amina.
Mungu haji kwenye vyanzo vyako. Mungu anakuja kwenye maamuzi magumu.
Yes.
Mnakumbuka mambo yetu matatu: akili ni zako, maamuzi magumu ni ya kwako, imani
Ndio.
ni ya kwako, lakini inamhusu Mungu.
Yes.
Sasa kuna eneo mkikutana mnatengeneza spark baina ya mtu na Mungu.
Amen.
Anasema niite nami nitakuitikia.
Yes.
Lakini point B anasema nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua.
Yes.
Sijui umenielewa?
Amina.
Lakini sosi anasema akili zako zifanye nini? Zimuite ili ahusike.
Niite.
Lakini kwenye habari ya blessing, baraka, anazungumza vitu vingi, ila chanzo anasema hivi, chanzo anasema hivi, ngoja nione hapa ili ni nukuu kwa sababu nataka watu wengine waijue kabla sijaanza kumruhusu msomaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Yaani hata kama kuna mtu ananielewa kidogo, yeye awe na amani tu. Kwa sababu kitakachomfanya awe hapo, afanikiwe, afurahi ni akili.
Amina. Amen.
Kitakachomfanya afeli ni akili. Sio Mungu. Mungu hahusiki kwenye chochote. Umefeli, Mungu hahusiki. Umefanikiwa, Mungu hahusiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anaanza kwa kusema hivi, nitakwenda mbele yako na kukupa
Na hazina.
Na kukupa, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo parula,
Mm. Ndio. Paruza. Paruza.
palipo poparu, eh?
Paruza. Palipo paruza.
Hii Biblia nafikiri inasema palipo paruza,
Eh, palipo Naam.
palipo paruza. Alafu anaendelea kusema hivi, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, yani vizuizi vyako.
Mm.
Alafu anasema hivi, anasema kwenye B yake ambayo ni mstari wa 3, ndo anasema ni Isaya 45 mstari wa 3, anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali, umenielewa?
Naam.
Na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hiyo ni intro sasa. Mungu wa Israeli. Wangapi wanamwabudu Mungu wa Israeli ambaye anapaswa kufunua hazina za gizani zilizofichwa? Nani kaficha? Wewe unajua. Bwana asifiwe. Tulikotoka pale anasema umuite, si ndio?
Yes.
Sasa pointi yangu inasema nguvu ya uzalishaji. Kwa hiyo unapokuwa umeshaingia kwenye maamuzi magumu, anatokea. Hakuachi, anatokea. Kuna binti mmoja alikuwa ni wa ushuhuda sana, na Biblia ilimheshimu sana. Nyakati zile wakati anazaliwa Musa, wale mabinti walikuwa ni maexpert wa kazi nzuri, walikuwa ni maexpert na walikuwa ni manesi, walizungumzika vizuri sana. Kama mmoja alikuwa anaitwa Shifra na mwingine alikuwa anaitwa Pua, lakini sio ya kwako,
Mm. Kabisa.
ni jina.
Naam. Poa.
Wale watu walikuwa ni wakunga. Lugha ya zamani ni wakunga, leo wanaweza wakawa tu ni wazalishaji. Haleluya, nguvu ya uzalishaji. Wale walikutana na mtihani mgumu sana, kwa sababu maandiko yanasema kwenye ule utawala alikuwepo Farao yule ambaye alikuwa ni rafiki sana, aliyempa mamlaka nani?
Ambaye Yusufu.
Yusufu.
Yusufu. Naam.
Lakini baadaye akaja Farao mwingine wa uzao ule, naye akachukua, kwa sababu ilikuwa ni familia.
Ndio mjuu.
Alipochukua nchi yeye hakujua thamani ya yule.
Mm.
Asa wakati ule ndo alikuwa amezaliwa Prophet Moses, Nabii Musa. Asa wakati Nabii Musa amezaliwa,
Yes.
kulikuwa kuna ahadi nyingi za Waisraeli zinaenda kufunuliwa ili wafanikiwe. Unajua kuna mtu unaona umekaa kwenye umaskini tangu kuzaliwa, miaka babu babu nani wote mmekuwa, yani akitaka kutokea mtu kafanikiwa kidogo maisha yanayumba tena, anataka kutokea mtu kidogo kafanikiwa maisha tena yanadondoka na nini na nini, yani mmekaa kwenye hali hiyo miaka mingi. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi tangu usichana wangu sijawahi ona raha,
Unaona?
sijawahi farijiwa, sijawahi pata hata mme. Waliopita wote ni majeruhi tu. Sasa kuna mtu amekaa kwenye hiyo shida muda mrefu, amekaa kwenye hayo mateso muda mrefu. Sasa ndo unaona Biblia inaleta tafsiri nyingine. Wakawa wakati ule yule hamjui huyu wala yule mwingine, hana uzoefu wa kuwajua. Wale madada walikuwa wanakuwa hospitali kubwa, lakini yule mkuu wa nchi akaweka sheria, akasema kuna kitu nakitafuta. Kuna mtu mmoja asizaliwe kwenye taifa hili. Na kwa taarifa nilizonazo na nyota inavyotuonyesha na unabii, atazaliwa mwanaume. Na huyu akizaliwa tu, hii mamlaka tulionayo, kuna vitu vingi vitabadilika. Na nchi ya namna hiyo ujue inaishi uonevu.
Ndio.
Nchi yoyote ukiona imeanza vita au inaataki kitu fulani au mtu fulani, ujue mahali ilipo sio sahihi.
Nielewe hii.
Amina.
Na kueleza kwa historia ya Farao. Ukiona imemwangukia mtoto wa nyumba fulani, hata hivi katika mitaa tunayoishi majirani na nini, ukiona mwenye mji anavamia sana, mtaki mtoto wa fulani, kwa huyo mtoto kuna kitu baadaye. Ukiona ni mdogo tu lakini mara amefinywa, mara amefukuzwa hivi, mara amenyanyasika hivi, ujue kuna kitu baadaye. Kikipata hicho kitu mlezi mzuri, kitasaidia watu na taifa au ukoo.
Amen. Amina.
Ni kanuni ya Biblia.
Yes.
Biblia inasema akaja Farao asiyemjua Yusufu. Kwenye sura ile ya kwanza nikikunukulia mstari wa 8 anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Unajifunza nini? Walikuwa eneo lisilo la haki yao.
Yes.
Kwa nini wahisi vita? Kwa nini wahisi hawa kuwa wengi ni shida? Nchi yoyote, mahali popote, ukiona vinaanza kuinuka vita, fulani asiongezeke, fulani asiwepo, fulani asije, fulani asitoke, fulani asifanye hivi, kuna vitu batili vinafanyika underground.
Yes. Yes.
Kuna vitu batili. Sijui mnanielewa?
Amina.
Kibibilia kuna vitu batili.
Ndio.
Batili kwa namna gani? Kwa nini Farao anatoa agizo? Anasema basi akainuka mfalme mpya kuitawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hao, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, yani manake twende nao kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Ina maana unaweza ukafuata historia ukagundua pale walikuwa sio sehemu yao.
Yes.
Mimi nikisoma Biblia na tafakari, walikuwa himaya ambayo waliingia hapakuwa eneo lao.
Naam.
Na katika historia utagundua, ukirudi nyuma utagundua wanaojua historia. Biblia inasema mstari wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao mji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea. Nao walichukuliwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba. Yaani hizo ni moja ya shughuli walizokuwa wanafanya kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Sasa inaanza pointi hapa, mstari wa 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalishaji wa Waebrania, kundi la wale wazalishaji wa Waebrania, Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati muwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wao katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu. Angalia hiyo point. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu.
Ndio. Naam, ibada.
Nimeanza kukwambia kuna mtu hataki kusikia habari za Mungu. Angalia maisha yake, maanake hana hofu. Haleluya. Huyo kukuibia ni sahihi, kukufanya vituko ni sahihi, kukuwekea sumu kwenye chakula ni sahihi. Hana hofu kwenye nyumba yako, kwenye mji wako. Hata ni msichana wa kazi umemtoa kijijini, hata ni rafiki mnaanza naye mahusiano, ni msera mmekutana barabarani, uliza uchaji wake, usiulize uwezo wake wa pesa.
Kabisa.
Uliza mahusiano yake, usiulize biashara zake. Uliza mahusiano yake na Mungu. Ni rahisi mabinti kumuuliza kijana, wamependana na amempenda tu, anamtongoza, anamuuliza unaye mwingine?
Hapo.
Unaye mwingine? Na kama wewe ni jeuri kama mimi, na mimi namuuliza, ulishaona nani anaenda dukani kununua nguo akiwa uchi?
Na wewe. Hapo.
Haleluya. Ni rahisi, swali jepesi ni kuuliza kwamba una mtu mwingine
Kwa nini akose?
badala yangu mimi. Na hiyo ni kawaida kabisa kwa vijana. Haleluya. Lakini nataka niseme nini? Biblia inasema wale wazalishaji walikuwa wanamcha Mungu, lakini walikuwa wanafanya nini?
Anamcha Mungu.
Sasa ukija hapa mstari wa 17, lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Wazalishaji waliamua vile vitoto vya kiume wakavitunza. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini mnafanya jambo hili na kuwa hifadhi watoto waume wawe hai? Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa. Hii ndio waga naipenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza ujue kwamba wanatajwa ni hodari, ni hodari kuliko wale wa Misri.
Ni hodari. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, ni hodari hao, nao uzaa kabla mzalishaji hajapata kuwafikiria.
Ndio. Hodari. Amen.
Sasa tutoke kwenye binadamu twende kwenye biashara.
Ndio. Yeah.
Nguvu ya uzalishaji.
Amina.
Ukikosa nguvu ya uzalishaji, kazi yako ikawa tasa, biashara zikawa tasa, ajira ikawa tasa, maisha yako yakawa tasa, utakuwa kwenye wakati mgumu sana. Ndio maana cha kwanza sifa ya Mungu ni kuondoa utasa. Katika Kumbukumbu la Taurati anasema hata kuweko mtu tasa upande wenu nyinyi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini wewe umekuwa tasa. Unashika hiki akishikiki, unashika hiki akishikiki. Tufuatilie eneo gani? Tufanyie wapi research? Unajua hata madaktari kuna wakati wanatafuta maiti iwekwe hapo wafanyie nini? Research. Elimu zao zinazoenda kwa walio hai zinaanzia kwa wafu.
Ndio ujue Mungu alivyo ajabu. Na wako sahihi.
Naam.
Wasipompata marehemu, hayupo kabisa na muda wao umefika wa kutaka kujua, lazima imenabidi ufe au uawe, alafu upelekwe pale ndio wachukulie elimu ya kujenga walio hai.
Yeah.
Leo unachukua mbegu moja ya muhindi unaenda kuizika. Nguvu ya uzalishaji. Mwambie jirani yako nguvu ya uzalishaji.
Amen.
Unaenda kuzika mbegu moja ya muhindi. Unapoizika kule ardhini inaoza, inaharibika. Alafu kinatoka kitu kingine ndo kinakuja kuitoboa tena ardhi, kinaisukuma, inapasuka ardhi. Alafu ile ardhi iliyopasuka, kinachoonekana kimeipasua ni kitu dhaifu, ni mche.
Yes.
Umeipasua ardhi, unatoka nje. Unapotoka nje unaanza kumea. Ukimea mwisho unakuja kuotesha zaidi ya mbegu 300 zilizopandwa, iliyopandwa ni moja, zinaoteshwa mbegu 300 kwenye mche mmoja.
Amen.
Kwenye mfumo, barikiwe sana. Tunaweza tukasema hivi, kwenye mfumo mbegu inayopandwa ni moja, lakini mche wa muhindi uliotoka kwenye ardhi bora, mche wa muhindi uliotoka kwenye ardhi bora, unajua unakuwa namna gani?
Ndio.
Kawaida mche wote uliotoka kwenye ardhi bora unazaa mahindi yasiyopungua 3. Mimi ni mkulima pia. Mche uliozaa muhindi mmoja, maana yake umetoka mahali pasipo salama. Muhindi utavunja huku, utavunja hapo kwako unapotazamia, utavunja mbele yake. Yani hapo ndio unatoa muhindi. Nyie wa mjini nyie nielewe vizuri. Bora hata wewe unajirimiaga pale pale kwenye fence. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukihesabu yale mahindi ni zaidi ya 300, lakini ulipanda muhindi mmoja. Nguvu ya uzalishaji. Sema haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu na dua leo tunaosikia ufunguzi wa somo hili.
Yes.
Mungu akasababishe nguvu ya uzalishaji.
Amina, amina.
Ukanunue kitu kimoja kilete faida ya vitu 30.
Amina.
Nguvu ya uzalishaji.
Yes.
Kwa nini unadumaa? Kwa nini unadumaa? Kwa nini unadumaa? Itafute mistake yako. Kwa nini uko level moja? Mwaka umeisha uko kiwango hicho hicho. Wa pili umefuata uko kiwango hicho hicho. Wa tatu tena sasa ndo maisha yanazidi kuwa magumu kuliko ilivyokuwa mwaka juzi. Huna maono. Huna imani. Huna akili. Kwa nini unadumaa? Ni maombi yangu na dua. Mungu akupe challenge ya maisha.
Amina.
Ukatoke mahali uliponasa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Barikiwe sana mzee mwisho. Barikiwe sana. Amina, amina. Sijui mnanielewa ninachosema?
Yes.
Somo hili lipo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye najua saa hii kuna eneo akienda kuanza kulima. Juzi nilikuwa namwambia kijana wangu Moses. Nikamwambia Moses, wewe, Adamu na Zakaria pamoja na nani? Na Jonathan. Nataka mwaka huu na maheka kibao huko Bagamoyo, nikawape hata eka 20 mlime nanasi, matikiti, miogo, ufuta. Yaani mwakani kushika milioni 30, 25 mtapata faida kwamba kama nimekaa kanisani miaka 3 alafu nimezalisha miaka milioni 30, ni faida niendelee kuwa kanisani.
Yes. Amina.
Sijui unanielewa?
Yes.
Na tutaongeza hata mkitaka eka 100 mtapata. Lakini muwe na mwaka ambao hautaisha kama ulivyoisha wa jana.
Amen.
Kinachotuaffect dunia hii
Ndio.
ni ile kwamba mwaka umeanza unaisha, una nabii kibao kichwani, umena mambo mengi, umeongeza na andiko labda moja au matatu kwa mwaka, lakini bado hujahama mahali ulipo, life ni ile ile, haukamu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Msiniangalie kwa huruma. Najaribu kuwasaidia, usikubali. Miezi yenyewe ya siku hizi inakatika tu. Siku Jumatatu ghafla ni Jumamosi. Jumapili ghafla ni Jumapili. Mwezi huu ghafla ni mwezi mwingine. We upo tu. Kinachomea ni vinyweleo unanyoa. Vyenyewe una wasiwasi. Mbona usivizuie na vyenyewe? Kama umekuwa tasa na vyenyewe visimamishe. Uwe kama Joshua aliamua kuzuia jua lisichomoze kwanza, lisizame mpaka wamalize vita. Vingine viruhusiwe kwenye mwili kuota, alafu wewe eti zao lisiote. Na Mungu shamba ameliweka kwenye mwili.
Yeah.
Shamba unaloliona unapanda na kuvuna, mfano wake Mungu ameuweka kwenye mwili.
Ndio. Ndio.
Na wewe unaelewa. Na huo ndio mfano wa kukusukuma mashambani.
Yes.
Huo muda unaonyoa unatakiwa ukapalilie Bagamoyo.
Amina.
Hamwezi kunielewa.
Amen. Kabisa.
Nguvu ya uzalishaji.
Amina, amina.
Nguvu ya uzalishaji.
Amen.
Mwambie jirani yako nguvu ya uzalishaji.
Yes.
Ninanyanyuka nayo mwaka huu.
Amina.
Ninanyanyuka nayo mwaka huu.
Usikubali. Usikubali. Wewe kinachozaliwa leo ni magonjwa tu. How come? Kinachozaliwa leo ni ajali tu. Nguvu ya uzalishaji. Maandiko yanasema wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri, kwa sababu hao wa Kiebrania wenyewe kabla hujaenda kuwazalisha wameishazaa tayari.
Ndio. Yes. Naam. Ndio. Kabisa.
Pokea hiyo neema kwako kwenye biashara.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwenye kazi zako. Pokea hiyo neema kwenye mahusiano.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwenye chochote unachokifanya.
Napokea. Amen.
Nguvu ya uzalishaji.
Amen.
Wanawake wa Kiebrania. Farao anajibiwa na wanaomjibu ni wanawake wa Kiebrania.
Yes.
Amewapa mamlaka. Wanasema ibada zao, Mungu wao haruhusu kuua. Wewe leo unaua watu kila siku. Umeua ndoa za watu kwa maneno, na pengine imekuwa ni gharama. Umeua afya za watu. Wanawake wa Kiebrania wanasema hao Waebrania hawaogopi kumweleza Farao. Farao ni Misri, lakini yuko kwenye 18 zao. Wanamwambia live kwamba hawa wanawake wa Kiebrania, manake hawa wenzetu,
Ndio.
wao sio kama wao wa kwako. Oh Jesus.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu atupe nini? Atupe nini? Mungu atupe nini? Una duka Mwebrania, una godauni, una showroom Mwebrania, hauuzi. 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 Wanakukuta kwenye madhabahu, umeanza kutaka kuzalisha, wanakuletea taarifa zao za kuanza kama madhabahu kapya. Nguvu ya uzalishaji. Ule mche
Ndio.
ulipandwa kama mbegu, umegoma kuwa mbegu, umepasua ardhi uwe mche, alafu katika mche uzae mbegu kama iliyooza.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Hamjaelewa ninachokisema. Mimi sielewi dini zenu, sitaki kuziingilia, na ninajua hapa mmekuja watu wa dini tofauti. Na mimi bahati nzuri Mungu alinizuia tangu mwaka 2009 kuhubiri habari ya udini. Mimi nahubiri imani.
Yes.
Ndio maana kwenye dini hii wanakuja watu wa dini zote. Lakini lazima niwaeleze raha iliyoko kwenye ufalme wa Mungu na maisha yake.
Amina.
Na lazima niwakumbushe kwamba mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi.
Yes.
Lakini kwenye maisha haya tunayoyaishi yametafsiriwa kiroho.
Ndiyo.
Haya maisha yametafsiriwa kiroho. Kiroho ni fumbo, lakini yanatafsiriwa kimwili. Kila unachoona kinamea
Ndiyo.
kinakuhusu.
Amina.
Kinakuhusu.
Amina.
Madada hawa wawili, Shifra na Pua, walikuwa kwenye 18 za kuuawa
Kabisa.
lakini wakaamua kuwa wakweli kwamba wale uliotutuma tuue watoto wa kiume, kwa sababu alifumba na kufumbua, akashangaa anasikia mtaa wa pili mtoto wa kiume amezaliwa kwenye hodi ile ile. Umezuia wewe, umezuiliwa uzao. Wewe hapo umezuiliwa kuzaa. Rais wa nchi ya Misri anasema wasizae, kila mtoto atakayezaliwa wa kiume auawe, wa kike wabakizwe, sisi tuje tulale nao. Akaambiwa uwezo uliopo kwa hawa wenye mimba zao ni uwezo mkubwa kuliko haya mawazo tulionayo leo.
Amina, amina.
Jesus. Hamwezi kuelewa hii. Wewe utaona jua limechomoza, limezama, huna hela ya kula, umempigia mjomba, umempigia fulani, huna hela hivi. Wewe utaona, lakini hatuna sababu saa hii. Unajua wiki hizi Mungu amenipa masomo magumu hii miezi miwili. Hii yote ni kwa ajili nikusaidie wewe. Na ifike wakati kwenye mfumo wa haya ninayowaeleza myafanyie kazi. Na niliwapa siku moja, nilikuwa nawaeleza kitu, niliwapa kapicha fulani nikamwambia kulikuwa kuna picha ya muhindi huu kabisa uliovunwa shambani. Kumejaa huku lile bua tu, kaindi kamoja kako hapa, kengine kako huku, kengine kako huku na kengine kako huku. Yaani kenyewe kalikwanyuliwa kale kamuhindi, hakajajaza ile mistari mahindi. Kukawa kuna hindi moja hapa, moja hapa, huku kote bunzi tu. Nikasema hii maana yake ni nini? Ni mtu aliifanya zaka, aliichukua zaka akaenda kuinunulia mbegu.
Yes.
Sasa ukichukua zaka ya Mungu kainunulia mbegu, hilo shamba litakuwa kama limelaaniwa, halitaota Zaka ilipwe zaka.
Kabisa. Ndio.
Alafu mbegu inunuliwe kwenye fedha yako ya ziada.
Amina, amina.
Utamuona Mungu anavyozalisha kwenye hilo shamba.
Amina, amina.
Na mimi nasema mwaka huu vijana wangu wanaenda kwenda kumiliki mashamba. Na ninakwambia unabii wa leo unawahusu moja kwa moja.
Yes. Amina.
Hakuna atakayebaki amechoka choka. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Usikubali kuishi mahali ambapo Mungu amekuheshimu kuwepo alafu usiwe na kitu. Kilichofanya umaskini wa dunia hii ni elimu ndogo ya imani. Nakueleza, mamlaka zote duniani isipopita kwenye uchamungu huwa zina shida.
Kabisa.
Huwa zina shida.
Kabisa.
Biblia inasema usimtumainie kiongozi.
Ndio.
Wewe kuna vitu lazima uvifanye kwa niaba yako. Ifike wakati serikali inafuata mapato kwako. Leo wewe wakiuliza kichwa chako, bora hata zamani ulikuwa unalipa kodi ya kichwa. Leo akiuliza kichwa chako anakuta kuna nywele, hakuna chochote. Serikali inataka kodi, ipate kodi kwako, waongeze miundombinu, maji yasikatike, lakini wakiangalia wanakuta kipara. Hakuna sehemu wachukue mapato. Sema amina. Ni maombi yangu na dua, TRA waanze kufata kitu kwako.
Naam. Amina.
Ni maombi yangu na dua, TRA waje shambani kufanya tathmini ya mzigo wako.
Ndio.
Wamejitahidi pembejeo, jamani, tunakopesha mbolea, tunatoa bure nini, wameweka masociety kule, wamejaza magodauni. Mpo tu nyinyi mmekomaa tu, hali ngumu nchi hii, sisi maskini nchi. Ibada inampa mtu maisha, inampa hofu, inatengeneza imani, inapasi kila siku imani yako inakuwa imenyooka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usikimbilie kimbilie waganga. Mtu hana uwezo, hana maisha, unaenda kukaa mbele yake. Wewe umemzidi uwezo. Kitanda unacholalia yeye hana. Unakaa eti ndo akupe maelekezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ya uzalishaji.
Yes.
Shifra na Pua wanamwambia rais wa nchi Farao, wanamwambia wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Misri. Anasema hawa kabla sisi hatujafika kuwazalisha walikwisha zaa. Kabla sisi hatujafika hodini tunakutana nao wanatoka na watoto wao. Maana yake walikuwa hawahitaji mkunga.
Yes.
Na nilikuwa naambiwa na mama yangu, I mean baba yangu, mama, kuna shangazi yetu mmoja alizaa watoto watatu. Wakati wa ujauzito wake alikuwa akisikia uchungu, hamwambii mtu. Anaenda anajinyenyekeza huko ndani, anakamua, anakamua, alikuwa na vifaa vyake. Anakuja, wanamuona amekuja sitting room na kichanga kinalia. Alafu ndo anaomba msaada mdogo mdogo, maji ya uvuguvugu, maji sijui ya baridi, nifanye usafi na nini na nini.
Yes.
Zamani hizo. Mwanamke wa Kiebrania.
Yes.
Mahali watu wanasema biashara hakuna, yeye anaingia pale anaanza kuuza kuliko aliyowakuta. Mwanamke wa Kiebrania.
Amen. Amen.
Walikuwa wanatajwa vyema sana, na Mungu akawasaidia kuwapa nguvu kwa sababu ya ahadi zao. Na walipata favor, walithaminika, walikuwa wanajulikana kwa haki zao. Wewe ogopa mpaka Mungu anawaambia wanaume, ishini na wake zenu kwa akili sana.
Si mchezo.
Alafu mahali pengine wakajiita jeshi kubwa. Mimi nasema hawa sasa hivi ni mgambo tu, sio jeshi.
Umeona?
Mwanamke jeshi kubwa. Anayevunja ndoa hivi kwa ujinga ujinga ni jeshi kubwa.
Eti.
Asiyefanya biashara ni jeshi kubwa.
Eti.
Hawa ni mgambo tena wadogo.
Sungusungu.
Sema amen.
Amen.
Na Mungu asingekuwa ameweka ule upinde. Unajua vilivyokomboa ulimwengu ni vitu hivi. Upinde ule uliowekwa nyakati za mvua, cha kwanza. Cha pili ni Kristo. Vilivyokuja kuzuia, cha kwanza ni upinde.
Yes.
Cha pili ni Kristo. Visingewekwa hivi vitu, kwa umbea uliomo vinywani mwa wanawake, wangeshakuwa wakoma wote. Kitabu cha Hesabu nitawaelekeza Jumapili. Utaona jinsi Miriam alivyoenda kumvuta Haruni, wanakaa pembeni kuanza kumwongelea Musa mpakwa mafuta. Mungu alishuka akamwambia, kaeni kando, tokeni humu, mnamuongelea kanisani mtumishi wa Mungu. Huyu ndio nabii wangu, ninashuka kwake, anatoa jawabu, nyinyi mnakuja kuweka vikao kumzungumzia. Akamwambia njooni huku. Malaika akashuka akaweka kando. Biblia tena inasema Bwana akashuka mwenyewe akaweka kando.
Yes.
Akamwambia, he, ninyi kwa nini mnamzungumzia huyu? Akamwambia Haruni, wewe nataka uendelee kufanya kazi ya Mungu, wewe rudi hekaluni. Alafu akamwambia Miriam, wewe umemwongelea mtumishi wangu, kuanzia sasa wewe ni mkoma. Safari ilisitishwa ndani ya wiki nzima.
Yes.
Miriam kujitazama hivi akawa hana vidole ghafla, alafu mweupe. Kisa nini? Ameanza kumwongelea wifi yake mke wa Musa.
Yes.
Wifi yake. Hizi ngoma za mawifi hizi. Ngoma za mawifi. Lazima awe mkoma kama anamuongelea wifi ambaye mtu ambaye ana jukumu.
Yes.
Wanajua Musa alivyokuwa anapata raha kwenye jukumu lake.
Eti.
Mpaka mkaanze kuingilia kati mawifi. Mlikuwa mnajua faraja ya Musa.
Mnafikiri anavyopokea upako Mungu amwamini kwenda hivi kwenda hivi, si kulikuwa kuna kitu kinampa neema?
Kabisa.
Nyinyi mnaenda kukaa kikao kwa sababu eti mmezaliwa naye. Na unajua ujinga ulianzia wapi?
Ndio.
Wanasema huyu mke aliyemuoa mbona sisi Mungu hajatushirikisha?
Kwanza ni miss.
Yaani aoe yeye, Mungu ashuka awashirikishe wakina Miriam.
Eti.
Hivi mmeelewa?
Yes.
Wakawa koma. Wakawa koma. Sasa huyu wifi wa namna hii hatuwezi kukubali aishi hata huu wakati wa upinde na wakati wa Kristo. Huyu wifi lazima apishe kazi ya Mungu isonge mbele.
Amen. Kabisa. Yes.
Watu wamekuwa wakoma. We unayeotewa unaambiwa kuhusu huduma, hata ukipewa laki, mahali panapoanza na mahali paliposimama Mungu anaponya vipofu na vilema.
Ndio. Ndio.
Usifanye mzaha.
Kabisa.
Ogopa kuanza na kitu ambacho hakijaaminika.
Yes.
Ogopa kuanza.
Yes.
Mimi nikuulize, Timotheo mnamfahamu?
Ndio.
Timotheo aliishi na Paulo, alinyenyekea.
Yeah.
Na aposto mwingine anaitwa Filipo, walitembea vizuri sana. Timotheo alipokuwa chini ya Paulo, Paulo alifika akamweka vizuri kwenye mfumo na akaanza kumuinua na akamwachia kazi. Akamwambia, leo sasa nataka usimame, asiwepo mtu yoyote wa kuudharau ujana wako.
Yes.
Lakini pia wazee kuwa nao vizuri.
Yeah.
Na akamtuma akamwambia, kanisa lako wakianza watu kuwa wengi zaidi, wahubiri habari hii, wawaheshimu wenye uwezo.
Ndio. Amen.
Wawaheshimu wenye nini? Wenye uwezo.
Wenye uwezo.
Anayesema ni aliyeweka mikono juu ya Timotheo.
Yes.
Kanisa la Timotheo Efeso lilikuwa, waliingia matajiri, walimjua Kristo, magari yalinunuliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii kazi mnayoiona kwenye kilima hiki, ikiwa kuna kanisa linaweza kutaka kuzaliwa sahihi, kuja likafike level hii hapa, ni miaka 40. Na penyewe upako huo umekubali kwenda. Mathayo 18:18, kuna lugha fulani kasembo nisimalize, hujasoma Biblia.
18:18 Mathayo.
Ndio.
Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni tena.
Ndio. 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 Alikuwa anamwambia nani? Anawaeleza mitume.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Yoyote mtakayoyafunga duniani, anaambiwa yule mtu mwenye uwezo wa kuzalisha.
Amina.
Si ndio eh?
Yes.
Mtu mwenye uwezo wa kuzalisha ana uwezo wa kuuza na ana uwezo wa kuzuia usizalishe. Niwaache hapo. Mwenye uwezo, mwenye mafuta, mwenye upako wa kuzalisha ana uwezo wa kuuza. Ana uwezo wa kuzuia au kufunga kisiuzike.
Amen.
Ni mamlaka. Ni mamlaka. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya uzalishaji tunapoiombea iende kwa binti fulani, hata kama hakuwa na ufahamu atazalisha. Tunapoiombea iende kwa kijana fulani, hata kama hana ufahamu atazalisha.
Amen.
Juzi wakati namwangalia kijana wako ulivyomleta, ndani yangu nilisikia anaenda kuwa baraka.
Amen.
Sasa unajua mahali tunapowekeza ndio mahali tutakapovuna.
Yes.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mimi nimezalisha, ninayo mamlaka ya kufunga.
Ndio. Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo tunapokea neema hii, tunataka watu wapande, kanisa liheshimike, watu wapande, lakini wakipanda
Ndio.
Wasidhihaki mwili wa Kristo. Yes. Unajua mimi nilitoka kwenye huduma na sasa siniko duniani hapa naonekana. Nilitoka kwenye kanisa la baba yangu wa kiroho na nilikuwa nachungwa na mama wa kiroho. Sikuasi. Niliondoka nimeagwa. Leo natoa zaka. Na anapotokea mama wa kiroho, mashahidi ni hawa. Ananipigia, niko airport mwanangu. Baba wa kiroho, niko airport mwanangu. Tuma gari nipeleke airport leo naondoka. Nina mahusiano na mzazi. Ikitokea mtu anakwenda kinyume kwenye madhabahu hii, Mungu anadili naye kwa sababu mimi sikuwa na roho ile. Sijui mnanielewa.
Amen.
Ikawa hivyo kwenye biashara yako.
Yes.
Biashara uliyoisimamia inazalishwa na mamlaka yako.
Yes.
Akitaka kuikata mtu akatike yeye na sio biashara yako.
Amina.
Na yeyote atakayeinuka kusapoti uharibifu na yeye atakatika in Jesus name.
Yes. Amen.
Nasema na yeyote atakayeingia katika kwa ajili ya kuharibu kinachoendelea chema, na yeye aharibikiwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Mambo yako nenda yakafanikiwe.
Amina, amina. Yes.
Nenda ukainuke. Nenda ukazalishe.
Amina.
Kila utakachokifanya kikapate mkono wa Bwana.
Amina. Ndio. Amina.
Akiwepo mwizi auawe kabla ya kuibia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina, amina.
Chochote utakachotembea nacho Bwana akakifanye kuwa baraka.
Ndio. Amina.
Chochote utakachokipanda kikamee kwenye maisha yako.
Ndio. Amina.
Nguvu ya uzalishaji leo itainua mazao, leo itainua watoto, leo itainua biashara.
Yes. Amina. Kabisa. Yes.
Hakuna atakayefeli shuleni.
Amen.
Chochote utakachokigusa kwa mikono yako kitaleta heshima na familia yako itafurahia.
Ndio. Yes. Amina.
Ukiwa umeinua mikono yako namna hii, tamka kuzalisha sasa, tamka kuzalisha sasa.
Yes. Amina.
Nenda ukafanikiwe, nenda ukainuke.
Amina. Amina.
Wakati wanafumba macho, macho yako yakaone mbali.
Ndio. Amina.
Wakati wanazimia, wewe ukapite juu yao, ufanye kile kilichoshindikana.
Ndio. Amen. Yes.
Wakati wanafanya foleni kwenye kliniki mbalimbali, we muda huo nenda kafungue biashara yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Amen.
Nataka kila mmoja atamke ukiwa umeinua mikono yako, tamko la baraka, tamko la mafanikio, tamko la kuinuka, tamko la kuishi miaka mingi.
Baba, natamka neema, natamka neema, neno la baraka katika uzao wangu, natamka ustawi katika mipango yangu, natamka ustawi katika huduma na maono kwa jina la Yesu.
Kila jambo jema kwenye ukoo wako likaonekane linazalishwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila kilichoingia kikapanda uovu, nenda ukakifute.
Ninakataa habari ya laana na ninafuta kabisa matamko ya uovu, matamko ya laana, matamko ya mauti, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Funga roho ya umaskini, funga roho ya umaskini, funga roho ya uasi, funga roho ya uharibifu. Kitabu cha Hesabu kinasema kwamba washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa.
Kila tamko baya lililonenwa na maadui, kila tamko baya, tamko la uharibifu, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Yeyote anayeshindana na Bwana, iwe wa biashara, iwe wa madhabahu hii, apondwa pondwe kabisa.
Leo ninatamka baraka badala ya laana, ninatamka afya njema badala ya maradhi, ninatamka ushindi badala ya kushindwa katika jina la Yesu.
Maandiko yanasema katika Yeremia 51, sisi ndio rungu la Bwana, sisi ndio rungu la Bwana, tutavunja vunja kila jambo linalokuja kinyume na mapenzi ya Bwana, tutavunja vunja kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatamka leo ustawi badala ya kusinyaa kwa jina la Yesu.
Ninataka hilo duka likainuke liwe duka la jumla.
Natamka leo baraka, baraka, baraka badala ya laana.
Nataka hiyo biashara ikainuke, watu waunge foleni hapo katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Natamka afya njema badala ya magonjwa. Natamka uzima badala ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho iliyokutesa ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Kila roho iliyosimama kuharibu mazao yako, mifugo yako, leo hii ninaifuta, napanda mifugo mipya kwa jina la Yesu.
Ninafuta laana zote, matamko yote ya magonjwa, matamko yote ya mabaya ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila taarifa, taarifa za mabaya, taarifa za magonjwa kwenye ukoo wangu, kwa watoto wangu, kwenye uzao wangu, kwenye huduma yangu.
Anza kufuta, toa tamko, futa ugonjwa, toa tamko, futa kutoolewa, futa utasa, futa, futa, futa madeni, futa,
Kila tamko la mabaya ninalifuta leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta madeni, ninafuta kila taarifa mbaya kwenye ukoo wangu, kwa watoto wangu, taarifa za kushindwa, taarifa za magonjwa, taarifa za laana ninazifuta kwa damu ya Yesu.
toa tamko, toa tamko, toa tamko, toa tamko. Oh, Ramusa kataka. Hii ndiyo madhabahu iliyoponya watu.
Nafuta kila neno bovu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Hii ndiyo madhabahu iliyookoa maisha ya watu, iliyotia watu moyo.
Mchana wa leo ninapanda mema badala ya mabaya, ninapanda afya badala ya magonjwa, napanda uzima badala ya mauti katika jina la Yesu.
Hii ndiyo madhabahu. Huwezi kushindana naye ukafanikiwa, huwezi kupenya kuharibu mioyo ya watu. Tangu leo, kama mmoja wa mitume, nasambaratisha vikao kwa mamlaka niliyopewa na Bwana.
Ninaondoa, ninang'oa kila pando alilopanda Mungu kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwenye mipango yangu, kwenye huduma yangu, katika jina la Yesu.
Tangu leo nasambaratisha vikao vinavyoharibu kazi ya Mungu, watasambaa na kuharibikiwa wao. Ninafuta kwenye mamlaka niliyopewa na Jehova Shama, ninafuta wito huo, ninafuta mamlaka hiyo, ninafuta biashara hizo, ninafuta kazi za hila, napanda.
Kwa damu ya Yesu Kristo nimeng'oa kila pando la uharibifu alilopanda adui kwenye Kwa maneno, maneno ya wazazi, maneno ya ndugu, maneno ya maadui, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kibali kwenye madhabahu hii. Hii ni kazi ya msalaba iliyotendewa na Bwana Mungu aliyeniruhusu nikasimama kwenye madhabahu hii. Bwana aliyeniita akaponya mioyo ya watu, akaganga mioyo ya watu, hata kuwa na upinzani.
Oh, pando la uharibifu kwa watoto wangu, pando la uharibifu kwa mke wangu, pando la uharibifu kwangu mwenyewe, ninang'oa kwa damu ya Yesu,
Ninasimama kama mtume katika Isaya 54 mstari wa 15, yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri la Bwana. Yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri la Bwana. Na kila roho, kila ulimi utahukumiwa kwa mkosa katika kila jambo linaloinuka kinyume.
kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tamko baya, kila tamko la uharibifu lililotamkwa kwa watoto wangu, tamko la uharibifu, tamko la kushindwa, tamko la kuanguka, nalitengua kwa damu ya Yesu Kristo.
Jesus power ni maelfu ya watu, ni kazi ya Bwana, ni neema ya Mungu. Hakuna irizi, hakuna uganga, chochote kinachohukumiwa tangu leo ninapanda kwenye ulimwengu wa roho na ninashuka kwenye hiyo ardhi.
Mchana wa leo ninapanda afya, afya njema ya akili, afya njema ya mwili, afya njema ya roho watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, ninapanda mema badala ya mabaya, ninapanda afya njema badala ya magonjwa, ninapanda uhai na uzima badala ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho inayoleta hali ya uharibifu na isambaza kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha ya kijana huyo, kwenye maisha ya binti huyo. Kila roho haitasimama. Nasimama kama mtume kuinua kila kazi njema, kuinua kila kazi njema, kuinua kila kazi njema inayoendelea kwenye madhabahu hii. Bwana ukainue kazi, Bwana uinue biashara, Bwana uinue afya za watu, Bwana inua maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Robo sheke teke linasimama kama mmoja wa mitume katika bara la Afrika, nikisema ya kwamba nimepanda jema na nitavuna jema, sitavuna uasi nikiwa nimepanda jema katika jina la Yesu.
Pokea Bwana, pokea Bwana, napokea Bwana kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaharibu kila taarifa za vikao, kila taarifa za vikao, maisha yoyote ninaachilia roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba kwa walionyenyekea, roho ya toba kwa walionyenyekea, roho ya toba kwa walionyenyekea.
Katika jina la Yesu, kila pando usilolipanda Mungu limeng'olewa maishani mwangu. Pando la mauti, pando la kushindwa, pando la huzuni, pando la kushindwa limeng'olewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninapanda kibali na maisha na uvumilivu na ustawi na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Kila tamko lisilopendeza katika maisha yangu, nasema kila tamko la uharibifu, tamko hasi kwa watoto wangu, iliyotamkwa na maadui, ninaling'oa leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Lugha ya hekima itaendelea kuwaganga wengine iliyosimama kwenye maisha yako. Ukoo wote utafunguliwa. Umelikata daraja la uharibifu katika jina la Yesu. Rakasakate liposekelama ikatakalama rikasakaraba rimashatarababa ribosekereba lapaseketekerema liposakaya babaosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila tamko baya, kila tamko la uharibifu, tamko la magonjwa, tamko la kushindwa, tamko la umaskini, ninalitengua kwa damu ya Yesu. Ninatamka baraka badala ya laana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hii ndiyo madhabahu inayoganga mioyo ya watu, inayoponya watu, inayosimamisha watu.
Najitamkia mwenyewe mema badala ya mabaya, najitamkia mwenyewe baraka badala ya laana, najitamkia kushinda badala ya kushindwa katika jina la Yesu.
Maneno sio desturi yetu, maneno sio desturi yetu. Desturi yetu ni neno la Bwana. Neno la Bwana ndio desturi yetu. Unabii wa maisha yetu ni baraka, ni kuabudu, ni hofu ya Mungu, ni kutembea katika kweli kwa jina la Yesu.
Najitamkia afya njema badala ya magonjwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Rakasheketeke lamasakataka liposeketapa kwa jina la Yesu Kristo.
Najitamkia afya njema badala ya magonjwa kwa damu ya Yesu, afya njema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninatabiri watu wakafanikiwe, ninatabiri watu wakaponywe, ninatabiri watu wakainuliwe, ninatabiri watu wakafanye biashara. Kila kilichoshindikana kikaonekane kwenye maisha yao. Kila kilichokuwa kimeshindikana ninatangaza, ninalifungua anga, anga la uzalishaji, nguvu ya uzalishaji, nguvu ya uzalishaji, nguvu ya uzalishaji, nguvu ya uzalishaji iliyokuwa kwa Shifra, iliyokuwa kwa Pua, ikampinga Farao.
Mchana wa leo natoa tamko juu ya ndoa yangu, natoa tamko kwa watoto wangu, natoa tamko juu ya huduma, natoa tamko la madhabahu katika jina la Yesu, ya kwamba sitashindwa wala sitaanguka, sitakufa, bali nitaishi, nitaaibika.
Ndiyo nguvu ninayoipanda, nguvu ya Waebrania iliyozalisha, nguvu ya Waebrania iliyoleta biashara.